بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. أما بعد، tukiendelea na madarasa haya ya Nuzhatun Nadhar cha Al-Hafidh Ibn Hajar, asema shekhe, bado tuko katika masala ya ziada, yani mmoja katika waliopokea, wapokezi wa hadithi wamepokea hadithi fulani, lakini mmoja katika wale waliopokea amepokea kitu na ziada. Azungumza asema, washtahara an jam'in min alulama, na imekuwa mashuhuri kutoka, yani imepokewa kutoka baadhi ya maulama wengi, yani jam'in yani ni wengi. Naam, asema alqawlu bigabuli ziyada, washtahara an jam'in min alulama alqawlu, yani ishtahara alqawlu bigabuli, asema alqawlu bigabuli ziyadati mutlaqan, yani kuwa kuna kauli hawa wengi wasemaje, ile ziada ya kubaliwa mutlaqan, ile ziada yafanya nini, ya kubaliwa mutlaqan. Tamam. Taban hii ni ikiwa yule mpokezi ni thiqa, hii ikiwa yule mpokezi ni thiqa. Na kihakika katika masala haya akwali ni nyingi kweli, Manake sema min ghairi tafsilin, bila tafsili yoyote. Kuna hii kauli hii ya kuwa ziada yapokewa mutlaqan, kuna ile ambayo tulieleza katika darasa iliyopita. Tamam. Kisha kuna kauli ya tatu yasemekana yakubaliwa ikiwa yule mpokezi wa ile ziada alipokea ile juz'i au yani aliongeza kitu katika hadithi. Kuna wawili wamepokea, mmoja akataja sehemu, mmoja hakuitaja ile sehemu. Kuna wanaosema kama tulivyoeleza darasa iliyopita, ikiwa hakuna mapingano au muaradha baina ya zile hadithi mbili, khalas yachukuliwa, yakubalika. Lakini kuna waliosema la, yakubalika mutlaqan, hata kama kuna mgongano baina zile hadithi mbili. Kisha itakuja inshallah maelezo. Kisha kuna kauli nyingine kuwa hukubaliwa ikiwa yule alopokea lile neno la ziada, ikiwa yeye ni thika zaidi ya wale wengine, ikiwa yeye ni thika zaidi ya wale wengine, basi yake hukubaliwa, au si thika kuliko wale wengine, bali ni musawin lahu fi thiqa, yani yatoshana nao katika thika. Tamam. Na hii kauli hii ya mwisho ambayo tumeitaja sana alikuwa akinusuru na ni Ibn Abdul Barri, Tirmidhi, Ibn Khuzaima, Al-Khatib na Abi As-Sayrafi. Hawa wote walikuwa wakienda na kauli hii kuwa ikiwa yule aliyopokea neno la ziada ni thika kuliko yule ambaye hajalipokea lile neno la ziada, au wako daraja moja ya nini ya uthika, basi hukubaliwa mutlaqan. Tamam. Na ama hii kauli ya al-qabul min ghairi tafsil, asema bigabuli ziada min ghairi tafsil, yani kuwa kuna wengine wasema la, bali ile ziada yakubalika mutlaqan bila tafsili yote. Hii ni kauli ya wengi wa mafukaha hata wetu wa Kishafi. Tamam. Na ndio dhahiri ya kauli ya Imam Al-Ghazali, Imam Nawawi pia hivyo hivyo, dhahir maneno yake ni hivyo hivyo kuwa ziada yoyote yakubaliwa. Kisha itakuja maelezo, atakuwa na mazungumzo kidogo tutazungumza. Tamam. Na Ibn Hibbani, na pia Imam Muslim yuashiria hivyo. Dhahir Sania Muslim pia yuashiria hivyo. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Na kuna kauli nyingine ya nne. Kauli nyingine ya nne yasema hii ni kwa sharti wale wapokezi wawili wasiseme kuwa wamepokea katika majlis moja. An la yakuna fi majlisin wahid. Yani yale maneno ya ziada yaliyoongezwa. Tukiangalia zile hadithi mbili, je, kuna ishara kuwa zimpokewa wakati mmoja, yani zimpokewa katika majlis moja? Ikiwa zimpokewa katika majlis moja, basi ile ziada haifanyi nini? Haichukuliwi. Na kama tulivyosema akwali ziko nyingi. Akwali ziko nyingi. Na tayari tushataja nne. Na tukiangalia zile shuruhati za hii Nuzhatun Nadhar, afwan hawashi za Nuzhatun Nadhar, asema akwali ziko nyingi zaidi. Naam. Asema shekhe itwaje huyo al-Imam Ibn Hajar, wala yataatta dhalika ala tariqi al-muhaddithina, yasema kuna baadhi wamesema ishtahara an jam'in au ishtuhira an jam'in al-qawlu biqabuli ziyada, yani kumeenea sana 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 kuwa Ile neno lolote la ziada la kubaliwa mutlaqan. Tamam, sisi tukasema hii wengi ni mafuqaha. Sasa asema sasa Ibn Hajar, wala yataatta dhalika ala tariqi almuhaddithin, na hii haiwezekani tukiangalia tariqi almuhaddithina bikhilafi alfuqaha. Taban tutaeleza mafuqaha vipi maelezo yao mpaka wakawa wao wakubali kila kitu. Kwa sababu gani haiwezekani? Asema shekhe, alladhina yashtarituna fi sahih, hawa muhadithina wanazuoni wa ilmu ya hadithi wasema ambao kwamba wameweka sharti katika sahihi an la yakuna shadhan, ni ile isiwe shadh ile hadithi mpaka tuite sahihi, haifai kuwa shadh. Kisha nini maana ya shadh? Asema thumma yufassiruna shudhudh, kisha wao hufasiri maana ya shudhudh, yani watu maana ya shudhudh kwao nini? Yufassiruna shudhudh bimukhalafati athiga, ni kwa kukhalifu thiga man huwa awthaq minhu, yule ambaye ni thika zaidi kumliko yeye. Yani lau mtu atapokea kitu mwingine apokee kitu kidogo, kuna tofauti kidogo, ikiwa yule aliyopokea kitu yule wa pili thika yake haimfikii huyu wa kwanza, basi ile hadithi ya pili huitwa ni shadh. Ile hadithi ya pili huitwa ni shadh na si sahihi. Na si nini? Na si sahihi, kama tulivyoeleza taarifa ya sahihi. Lakini sasa hii kihakika si sharti katika mafuqaha. Hii si sharti katika mafuqaha. Tariqul fuqaha si hivi. Hii ni tariqul muhaddithin. Ama tariqul fuqaha hakuna. Alfuqaha wanazuoni wa fiqhi wao wafanyaje? Wachukua kila kitu. Wao wachukua kila hadithi ambayo itasala sanaduhu, sanadi yake imefika kwa bwana mtume na haina ila nyingine, wanaichukua wanaikubali. Kisha sasa ikiwa kutakuja mgongano baina ya hadithi, sasa ndo waanze mambo ya kufanya tarjihi. Sasa ndo waanze kufanya nini? Mambo ya tarjihi. Lakini hata ukifanya tarjihi hawasemi kwa ile hadithi ya pili ni nini? Ni dhaifu. La, tufahamiane. Hawasemi kwa hadithi ya pili ni dhaifu, bali wanasema ile inayofanywa kazi ni ile ambayo ni sahihi zaidi. Lakini ile ya pili pia ni sahihi, haina neno, lakini hawaiti dhaifu. Bikhilafi almuhaddithina. Muhaddithina lau kutakuja hadithi mbili za pingana, tamam, ile ya pili moja kwa moja kama ni shadh, yani kuwa yule aliyopokea kwanza ni thika zaidi, ile ya pili moja kwa moja huitwa shadh, na hadithi ikiitwa shadh kwa muhaddithina, hadithi ile ni dhaifu. Lakini upande wa fuqaha la, si ati hadithi ikiwa shadh ni dhaifu, la, sisi tutachukua hizi hadithi zote, tamam, hata kama yule ambaye hana thika zaidi amepingana kidogo na mtu ambaye ni thika kumliko yeye, tutazichukua zote madamu tu ni sahihi, yani madamu tu ile sanadi imefika kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, yani imeungana, idha kana sanadu muttasilan, tutaichukua. Kisha sasa kukija mgongano katika fahamu, tutajaribu kufanya tarjih, tutajaribu kufanya jam'i baina dalilain. Kwa hivyo kuna tofauti baina ya muhadithina na nani na fugaha. Ndio maana sasa pale tukieleza kuwa hawa baadhi ya maulama ambao wamesema wanachukua ziada mutlaqan, wengi wao nani? Ni mafugaha. Kisha asema Sheikh Ibn Hajar, wal ajabu mimman aghfala dhalika minhum, na ni ajabu sana, ni ajabu sana kwa hawa waliosahau, yani walioghafilika, yani kwa hili kuwa wakasema kuwa ziada tukbal mutlaqan, yani fi gabuli yani kwa maneno yao kuwa ziada yakubaliwa mutlaqan. Kwa sababu gani anasema wal ajabu mimman aghfala dhalika minhum ma'a i'tirafihi, pamoja na wao kuwa wamekubali bishtirati intifai shudhudhi, pamoja na kuwa wao wamekubali kuwa kuna sharti ili hadithi iwe sahihi kusiwe na nini shudhudhi, kusiwe na shudhudhi, na tushaeleza maana ya shadh. Anasema kusiwe na shudhudhi fi alhadithi sahih, ama fi haddi alhadithi sahih. Baadhi ya nusakh amesema fi alhadithi sahih, baadhi ya nusakh anasema fi haddi alhadith as-sahih. Yani kuna watu wamesema ziada yakubaliwa mutlaqan, kisha wakati huo huo wamesema katika masharti ya sahihi ni kusiwe na nini shudhudhi. Sasa sema hii ni ajabu sana, manake kuwa kuna baadhi ya riwaya kuna ziada moja kwa moja itakuwa kuna nini, kuna shudhudhi. Asema Shekhe wakadha al-hasan, na pia katika hadith hasan hii ni sharti, hii ni sharti. Yani sasa Ibn Hajar ashangaa na wale maulama ambao wamesema ziada inakubalika mutlaqan, na wakati huo huo wanasema katika kueleza hadithi sahihi ni ile ambayo haina shudhudhi. Hapa kuna kama mgongano. Naam. Asema Shekhe wal mangulu an a'immati alhadithi almutaqaddimina, na ilipokewa kutoka maimamu wa hadithi wale waliotangulia. Kabla ya kuwataja maulama wasema hawa almutaqaddimuna Almutaqaddimuna fi ilmi alhadithi ni wale waliokuja kabla ya miaka 300 baada ya hijra. Yani wale waliokuja kutoka yani mwanzo wa itwaje tadwini alhadithi, mwanzo wa kuandika hadithi mpaka miaka 300 baada ya hijra, hawa ndo waitwa almutaqaddimina. Lakini pia kuna kauli nyingine nasema la, bali mpaka miaka 500, yani mpaka karne 5. Yani asri wao wanaita asri riwaya, asri riwaya ama zamani riwaya, karne ya 5. Wengine wanasema mpaka karne ya 5, naam, lakini kauli ya zaidi ni itwaje watu waliokuja kabla ya miaka 300, yani mpaka miaka 300 hao wanaitwa mutaqaddimin. Na hii katika hadithi tu, maulama wana mustalahat tofauti tofauti kumaanisha mutaqaddimina. Manake kwa mfano sisi watu wa zama zetu tukisema mutaqaddimina tutasema hata na al-Imam an-Nawawi ni mutaqaddimina, lakini yeye mwenyewe al-Imam an-Nawawi yatumia neno al-mutaqaddimina. Kwa hiyo upande wa fiqhi mutaqaddimun tofauti. Kwa mfano madhehebu yetu ya Imam Shafi mutaqaddimuna ni watu waliokuja kabla ya Imam al-Ghazali takriban. Lakini na kuna watu wamekuja karibu miaka 600 iliyotangulia kutoka wakati wetu, yani takriban miaka 900 hivi baada ya hijra, kina Ibn Hajari, kina Ramli, hawa wote waitwa mutaakhirina. Ukisoma katika vitabu vya fiqhi ukiambiwa ikhtalafa almutaakhiruna ni watu waliokuja miaka 500 kabla yetu au miaka 600, hao waitwa mutaakhiruna. Kuanzia Sheikh Zakaria al-Ansari, Sheikh al-Islam Zakaria al-Ansari mpaka baada yake, hao wote waitwa mutaakhirina. Wallahu a'lam. Naam, asema Sheikh wal mangulu an a'immati al-hadith al-mutaqaddimina, na iliyopokewa kutoka kwa imamu wa hadithi wale waliotangulia, wale min al-mutaqaddimina ka Abdurrahman ibn Mahdi, huyu Ibn Mahdi mashuhuri, wa Yahya al-Qattan, wal Imam Ahmad bin Hanbal, wa Yahya ibn Ma'in, wa Yahya ibn Ma'in, wa Ali ibn al-Madini, والبخاري وأبي زرعة الرازي وأبي حاتم والنسائي والدارقطني وغيرهم. Yani ilopokea kutoka kwa hao wote asema i'tibaru tarjihi fima yataallaqu biziyada wa ghairiha, kuwa tutaangalia, tujaribu kufanya tarjihi, kuangalia gani ni sahihi zaidi, fima yataallaqu, katika zile zinazotaallaqi na aziada wa ghairiha. Yani tutaangalia kila ziada, tutaangalia hadithi, kila hadithi kivyake, tutaangalia kila hadithi kila kivyake, ama tutaangalia kila ziada kivyake. Tamam. Hakuna ati qaida amma, la, bali tutaangalia hii ziada waionaje, kisha ulete tarjihi. Kisha hadithi nyingine zina riwaya tofauti tofauti. Yani anachomaanisha hapa ni kuwa kwa mfano kuna hadithi mpokewa kuhusiana na swala, riwaya ziko nyingi, moja ina ziada, tutaangalia zile hadithi kivyake. Kisha tutapata hadithi nyingine za saum, kuna riwaya moja ina ziada pia, ile ziada pale tutaangalia kivyake. Yani si ati tutaleta kaida ama tutoe hukumu am, la, bali kila ziada huangaliwa kivyake, kila ziada huangaliwa kivyake. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kwa sababu gani kila ziada iangaliwa kivyake? Wasema kwa sababu yule mwenye kupokea ile ziada, yule mwenye kupokea ile ziada ikiwa ni mtu ambaye angepokea peke yake hadithi yake ingekubalika, khalas basi tutaikubali, khalas basi tutaifanya nini? Tutaikubali. Na ikiwa hadithi ambayo huyu mtu atapokea peke yake itakubalika ile hadithi, basi mbona ile hadithi ambayo ampokea ziada haikubaliki? Hii ndio kauli ama ndio ilopokea kwa wengi katika hawa mutakadimina. Lakini pia ikajibiwa swali hili, manake wao wasema kwa mfano kuna huyu Zaid, yeye ni thika, tamam, kuna hadithi amepokea ina ziada, kuna wengine ile ziada hawajaitaja. Kwa mfano kumezungumzia swala na huyu Zaidi akaongeza kitu, akaongeza tafsiri fulani ambao wale waliopokea ile hadithi wengine hawakuifanya nini, hawakuhitaji ile ziada. Tamam. Haya, je, tuikubali ama hatuikubali? Sasa hao mutaqaddimuna kwa hii kauli aliyoieleza Ibn Hajar asema huyu Zaid madamu ni thika, angekuwa ampokea hadithi yoyote nyingine peke yake, hadithi ambayo itakuwa ni gharibi, yani kwa ile tafsiri tulioeleza, hadithi ile ingekubalika kwa sababu huyu ni thika, sio? Basi mbona hapa kwenye ziada tusikubali? Sawa, hii ndo swali yao na ndo hoja yao. Lakini sasa ikajibiwa hoja, ikaambiwa kuwa ile tofauti baina ya hadithi aliyopokea peke yake na baina ya hadithi ambayo hakupokea peke yake, wampokea wengi lakini yeye anataja ziada, tofauti ni hii hadithi ambayo anataja ziada kuna riba.
Si riba yani riba hii ya pesa ziada, la, riba yani kuna shaka kidogo, tutamshukushuku, wewe vipi nyote mumpokea hadithi moja lakini wewe umeongeza ziada. Kwa hivyo pale kuna nini? Kuna riba. Ushaona, kuna shaka shaka, tuingia shaka shaka, mbona wenzako hawakuipokea? Ndio maana kidogo wanatofautisha. Kisha asema shekhe, wala yu'rafu an ahadin minhum itlaq wala yu'raf an ahadin minhum itlaqu qabuli ziyada. Naam, na haijulikani kutokana na hawa mutaqaddimina, haijulikani kutokana na hawa mutaqaddimina yoyote ambaye anasema ziada ya kubalika mutlaqan. Ibn Hajar anasema hatujui, tukiangalia mutaqaddimuna hakuna aliyosema kuwa ziada zote zafanya nini za kubalika. Kisha sasa Ibn Hajar aendelea asema wa ajabu min dhalik, na jambo la kushangaza zaidi, itlaqu kathiri min ash-Shafi'iyya, ni wengi katika madhehebu ya Imam Shafi'i, itlaquhum, yani kuwa wao wanatumia, wanafanya itlaqi algaul bigabuli ziyada thiga, itlaqu kathiri min ash-Shafi'iyya, itlaqu algaul bigabuli ziyadati thiga, kuwa wengi katika hawa mafuqaha wa madhehebu ya Imam Shafi'i wamesema ziada ya kubalika, madamu ziada aliyopokea ile ziada ni thika, moja kwa moja ya kubalika. Asema maana nasa Shafi'i, pamoja ya kuwa nasi ya Imam Shafi'i yadullu ala ghairi dhalika, yaashiria neno ama jambo ambalo ni khilafu ya hili ambalo wengi katika mafuqaha wasema. Tamam, taban hapa hakuna nasi, yani tukisema hakuna nasi, hakuna maneno ya kukata. Yani al-Imam Shafi'i hajanena kwa kukata katika vitabu vyake kuwa ziada haikubaliwi isipokuwa kwa masharti fulani. La, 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 la. Amezungumzia jambo jingine, lakini lile jambo likaashiria kuwa ziada hazikubaliwi isipokuwa kwa masharti fulani. Tamam, yeye mwenyewe atataja Ibn Hajar anasema fa innahu qala fi athnai kalamihi, kwa sababu yeye yani al-Imam Shafi'i ametaja katika maneno yake, anasema alama yu'tabaru bihi halu rawi fi dhabti, manasu, akizungumzia hali ya nani yule mpokezi, akizungumzia ni mambo gani tutaangalia kwa yule mpokezi wa hadithi, tukiangalia dhabti yake, tukiangalia kuhifadhi kwake, hifadhi yake, je iko sawa au haiko sawa. Asema manasuhu, yani ambayo nasi yake ni wayakunu, na yawa idha ashraka ahadun, mmoja yani mmoja katika mahufadhi, idha ashraka ahadan, afwan, idha ashraka ahadan min alhufadhi lam yukhalifu, yani tutajua dhabti ya rawi, mpokezi wa hadithi, tutajuaje kuwa yeye amedhibiti yale maneno? Tutasema lau katika baadhi ya hadithi yeye atakuwa ampokea na watu wengine, tutamwangalia huyu asikhalifu mtu mwingine ambaye ni hafidh, asikhalifu wale mahufadhi wengine. Tamam. Kisha sema fa in khalafahu, lau atamkhalifu, lau atamkhalifu fawujida hadithuhu angas, na ikapatikana ile hadithi yake ni fupi, kana fi dhalika dalilun ala sihhati makhraji hadithi, hiyo itakuwa ni dalili ya kuwa hadithi yake ni sahihi. Vipi yani? Hebu tu nini? Kwa mfano kuna mtu Zaid huyu amepokea hadithi. Nini maana ya ibara hii yani? Zaid amepokea hadithi na hadithi kama ile pia imepokewa na mahufadhi wengine ambao khalas wajulikana thika yao, wajulikana dhabti yao. Sawa. Sasa huyu Zaid ataangaliwa, je, amewakhalifu wale mahufadhi wengine ama hajawakhalifu? Ikiwa amewakhalifu, sasa hapa ndo wasema ikiwa amewakhalifu na hadithi yake ikawa ni ndogo, yani impungua kitu, tutasema haina neno, hadithi yake ni sahihi. Ha? Tutasema hadithi yake ni nini? Sahihi. Kwa sababu gani tutasema hadithi yake ni sahihi? Kwa ajili tutasema labda kile kipande alichokipunguza kuna sababu. Ha? Kuna sababu. Kwa mfano kwa mfano kuna hadithi imepokewa na mahufadhi wengine kuhusiana na swala na ikataja siku fulani, ikataja wakati fulani, tamam, yani kiswa fulani kinitokea wakati wa Mtume, Mfano tutatoa mfano ili yani fahamu ifike kabisa. Kwa mfano kuna ile hadithi ya kuhusiana na walipoenda yani vitani wakapitikiwa na alfajiri. Hadithi ile man nasiya salat yani kafaratu salati an yusalliha man nasiha idha dhakaraha. Hadithi kama hii ilitokea baada ya vita fulani. Sasa ukapata wale mahufadhi wengine wamestaja kabisa vita fulani, walikuwa watoka katika, kwa mfano watoka katika vita vya Tabuk. Mahufadhi wote wampokea hivi. Mmoja huyu sisi tutakujua, je huyu ni thika ama si thika, je huyu ana dhabti, anadhibiti maneno ama hadhibiti. Hakutaja ile itaje ile vita. Akasema kuna siku bwana Mtume alikuwa atoka kwenye vita pamoja na maswahaba, Akataja ile hadithi ilivyobakia vile vile, lakini vita gani hakutaja. Si huu ni upungufu? Sasa Imam Shafi asema ikiwa ni upungufu kama huu, basi ile hadithi tuihesabu kuwa ni sahihi. Kwa sababu gani? Kwa ajili yaweza kuwa yule ameiwacha ameshuku. Ushaona? Yaweza kuwa ameshuku ama katika sehemu nyingine, katika riwaya nyingine ashawahi kutaja ile sehemu. Almuhimu ni kuwa kwa ajili ni nuksani haina neno. Kwa ajili ni upungufu haina nini? Haina neno. Hii ni haya maneno ya Imam Shafi. Asema Shekhe, wa mata khalafa ma wusifat adarra dhalika. Na la, adarra dhalika bihadithi. Kisha sasa Imam Shafi angalia maneno yake, asema na lau atakhalifu lau atakhalifu ma wasaftu, yani hapo meghafilika, asema wa mata khalafa ma wasaftu, yani na lau ile yule mpokezi, huyu mpokezi atakhalifu hiki nilichokisifu hapa. Tufahamiane, tumesema yule mpokezi aweza kukhalifu mahufadhi wengine, akikhalifu mahufadhi wengine tuende pole pole, akikhalifu mahufadhi wengine, ikiwa kule kukhalifu ni kwa upungufu, yani yeye amepunguza kitu katika hadithi, basi hadithi yake ni sahihi. Hii ndio kauli ya nani? Al-Imam Ash-Shafi'i. Kisha asema wa mata khalafa ma wasaftu, na akija akikhalifu hiki nilichokisifu nilichokitaja sasa hivi, adara dhalika bihadithihi, yani ikiwa atawakhalifu kwa namna nyingine, hiyo ndo mafhumi. Ikiwa atawakhalifu kwa namna nyingine, basi hii itakuwa imeleta madhara katika nini? Katika hadithi yake. Kisha asema Ibn Hajar, intaha kalamu. Sasa Ibn Hajar ataeleza, mimi sikutaka kueleza zaidi, maana Ibn Hajar yeye mwenyewe ataeleza rahimahullah. Asema wa muktadhahu, na maana ya maneno haya, annahu ni kuwa idha khalafa, lau atakhalifu, fawujida hadithuhu azyad, na ikapatikana hadithi yake ni zaidi. Maana Imam Shafi anasema hadithi yake tukiipata ni imefupizwa, ni ndogo, ni naqis, basi hadithi ni sahihi. Lau atakhalifu hivi, basi hadithi yake ina nini? Ina madhara. Sasa Ibn Hajar asema basi maana yake ni kuwa hadithi yake ikipatikana kuwa ni nyingi, adarra dhalika bihadithi, ile italeta madhara katika hadithi yake. Fadalla, basi hii ikamaanisha, ikadulisha, ikajulisha ala anna ziyadati al-adli, anna ziyadata al-adli afwan, ya kuwa ziada ya mwadilifu, ziyadat al-adli indahu la yalzam qabuluha, la yalzam qabuluha mutlaqan. Ndio, yani ikiwa hata mtu ikiwa ana uadilifu tamam, na alete ziada, haikubaliwi mutlaqan, si ati kila saa tuikubali. Tamam. Nasema ala anna ziyadat al-adli, yani kitu chochote kitakachoongezwa na mmoja katika waadilifu, yani mpokezi awe ni mwadilifu, indahu, yani kwake yeye Imam Shafi, la yalzam qabuluha mutlaqan, si lazima tuikubali mutlaqan, la, bali kuna maelezo. Asemaje? Wa innama tuqbalu min al-hafidh, kihakika yakubalika kutokamana na yakubalika kutokana na hafidh peke yake, yule aliyohifadhi peke yake hadithi, yani mahufadhi peke yake ndio takubalia. Fa innahu i'tabara an yakuna hadithu hadha al-mukhalif angas min hadithi man khalafahu min al-huffadh. Kwa ajili yeye, yani hakika yeye Imam Shafi asema ameeleza ama ameitabiri ya kuwa hadithi ya huyu mwenye kukhalifu, hadithi ya huyu mwenye kukhalifu ikiwa ni fupi zaidi, ikiwa ni ankas, imepungua, min hadithi man khalafahu min al-huffadhi, waja'ala nuksan hadha ar-rawi min al-hadith dalilan ala sihhati, akajalia kuwa ule upungufu wa hadithi ndiyo dalili ya nini? Ya usahihi. Yani Imam Shafi katika kuwa mmoja na ziada, mmoja na upungufu, yule mwenye upungufu yake ni sahihi hata kama amekhalifu wale wengine, haina neno, huyu pia yake itaitwa sahihi, si ati zile zingine zitakuwa ni dhaifu, la, lakini pia huyu yake itakuwa ni sahihi. Kwa sababu gani? Li'annahu la yadullu ala taharihi. Na hapa kuna makosa tena, makosa haya yana natija nyingine ambayo ibara hii haiwezi kufahamika. Na anasema li'annahu la yadullu ala taharihi, hii ni makosa. Hii la hapa ni zaida, yafaa kuwa li'annahu yadullu ala taharihi. Nuskha zingine utaona imeandikwa li'annahu yadullu ala taharihi, yani huyu alopunguza yaonyesha kuwa yeye ana maskini, ana utasema kama ihtiyati zaidi. Ushaona, ana ihtiyati zaidi, ndio maana ile kile kitu ambacho hana uhakika nacho amekiwacha, ndio maana hadithi yake ikawa nini? Ni sahihi. Kisha sema shekhe, waja'ala ma ada dhalika, na akajalia nyingine, yani yoyote ambayo si hivi, ikiwa kuna mukhalafa wote Yani mmoja ambaye ni thiqa akakhalifu wengine, tamam, lakini kwa namna nyingine isokuwa hii ambayo tumeitaja hapa. Wajaala ma ada dhalika, na akajalia isokuwa namna hii, isokuwa naqis, yani ghair nuksan, sio ghair nuksan taban. Asema wajaala ma ada dhalika mudirran, na akajalia kuwa hili linadhuru katika sih, mudirran bihadithi, linadhuru katika hadithi yake. Fadakhalat fihi ziyada, basi ikaingia ndani yake pia aziada, yani lau kutakuja mtu atakhalifu hufadhi wengine, thika wengine, na yeye ana ziada, haikubaliki. Anasema falau kanat indahu maqbula mutlaqan, lau ingekuwa ile ziada yakubaliwa mutlaqan kwake huwa Imam Shafi asema lam takun mudirra bihadithi sahibiha, hii isingekuwa ya athiri au ya dhuru hadithi ya nani, yule mpokezi. Maana Imam Shafi asema ikiwa yule mpokezi amekhalifu thika wengine lakini kwa upungufu, kuwa amepunguza, basi ile haidhuru katika hadithi yake. Lakini lau atakhalifu kwa namna nyingine, basi ile yadhuru katika nini, katika hadithi yake. Kwa hivyo ni upande wa fahamu, kama tulivyosema ni upande wa fahamu. Na ikiwa yadhuru katika hadithi yake ni kuwa si hadithi zote ambazo zina ziada za fanya nini, za kubalika. Kisha akasema shekhe, Ibn Hajar, lam takun mudirran bi hadithi sahibiha, wallahu a'lam, na Allah ndio ajua zaidi. Naam, mpaka hapo tutakoma. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.